Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Na furaha sana wewe kujumuika na sisi katika eneo hili. Sisi walimu wa Singida tunafurahia uwepo wako hapa, na kimsingi tangu umekuja katika mkoa wetu wa Singida, kwa kweli kuna mabadiliko makubwa tumeyaona. Walimu wanafurahia uwepo wako, na kwa kuwa leo ni siku ya furaha, mimi niwadokeze tu walimu jambo moja. Leo ni kufurahi na kucheza, tunatoa stress za kazi. Kuhusiana na mambo yetu yale yanayotuhusu kama watumishi, mkuu wetu wa mkoa ametuandalia zawadi kwa wale walimu wachache ambao watastahili kupewa zawadi, lakini kwa ujumla wote tunafanya kazi nzuri sana. Mambo yetu yale mkuu wetu wa mkoa tutayamaliza kwenye kikao chetu cha ndani cha tarehe 29 mwezi wa 11, ambapo tutajumuika viongozi wote wa serikali kwa ajili ya kujadili na kutatua changamoto za walimu wetu wa mkoa wa Singida kama ulivyotuelekeza. Lakini mwisho, walimu, tuna jambo letu tarehe 27. Kila mmoja wetu ajitokeze kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi wetu wa serikali ya mtaa. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana, nakushukuru sana na MC uendelee kwa taratibu.
Masika sasa utaona hata ufaulu katika halmashauri yetu umeongezeka kwa asilimia karibu 5. Hii yote ni juhudi za kuweka mazingira mazuri ya kujifunza na kujifunzia, ya kufundisha na kufundishia, na ndio maana unaona leo hata hamasa kwa walimu kushiriki bonanza hili ni kubwa mno. Na walimu kwa pamoja wameandaa bonanza hili wakiwa na nia ya dhati kabisa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na wanasema Mheshimiwa Rais watampa kura za kutosha, na wanaomwomba agombee miaka 5 tena, wakiamini mabadiliko zaidi katika sekta ya elimu yatafanyika.
Mwenyekiti halmashauri ya wilaya ya Singida, tukio hili la bonanza kwa lililofanywa na kuandaliwa vizuri na kuratibiwa na DC wetu pamoja na mkuu wa mkoa wa Singida, kwanza linaleta hamasa kwa walimu. Kama mnavyoelewa, tunahitaji Singida iondoke nafasi ilipo, tunahitaji iwe nafasi ya juu. Kwa hiyo lazima walimu wapewe zawadi, lakini pia lazima wapewe mori wa kufanya kazi ili wasimamie kazi yao vizuri. Kama unavyoelewa, mwaka huu halmashauri ya kwanza ambayo imetuongoza kwenye matokeo ni halmashauri ya Ikungi, na kama unavyojua halmashauri ya Singida DC ndio imekuwa halmashauri ya pili, lakini halmashauri ya manispaa imekuwa ya tatu. Hapo hatutaweza kukata tamaa, kwa sababu tunajua tukiendelea kufanya bonanza kama hili, kwanza wataona tunawajali, lakini pia watajua kwamba Mama Samia amewasaidia, kwa sababu kwanza wanafundisha kwenye mazingira ya mazuri sana. Ukienda kwenye madarasa utakuta mwalimu anafundisha, darasa liko vizuri, lina tiles, hata akiingia na suti yake atatoka alivyo. Kwa hiyo hawezi kupigwa vumbi, anatoka yuko sawa sawa. Kwa hiyo hamasa hii itawasaidia sana walimu katika majukumu yao ya kila siku.
Kwa heshima hiyo, leo tunapokutana katika kongamano hili, maana yake tunampa heshima Daktari Samia Suluhu Hassan, na heshima hii tunaielekeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunataka tujitokeze kwa wingi, lakini tuwashawishi watu wote wajitokeze, tuende tukachague viongozi bora na wenye uwezo wa kuhakikisha wanasimamia maendeleo yetu ya ndani ya Singida, lakini pia na maeneo mengine ya Tanzania yetu. Singida oye!
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Rabi Elisha Rubinza. Mimi ni mwalimu nafundisha Mwenge Sekondari. Kwa siku hii ya leo ni siku ambayo kama mwalimu nimeifurahia sana. Kwanza naona kama vile ni kukumbukwa, tumekumbukwa. Tuna mabonanza mengi, kusema ukweli ya walimu ni machache sana. Kwa hiyo hili mimi kushiriki kama walimu ni kama mara ya pili, na lililopita ilikuwa siku nyingi kidogo hata nimesahau. Kwa hiyo tumefurahi sana, walimu tumekusanyika kwa pamoja, inatusaidia kujenga mahusiano, kufahamiana, lakini zaidi kuna watu tulikuwa tumepotezana kwa muda mrefu, leo tumepata nafasi ya kukutana tena. Na zaidi pia inatupa fursa ya kufanya hata michezo. Najua michezo kama ilivyo afya, urafiki na nini. Kwa hiyo ni bonanza zuri sana, mimi nimelifurahia.
Ndiyo.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.